Mbaazi pamoja na mihogo katika maeneo ya kata ya Mgombasi na Nambecha Namtumbo mkoani Ruvuma yameendelea kuwatesa wananchi kwa zaidi ya miezi mitatu sasa.
Na tembo wanakuja maeneo ya mashamba ya watu. Kwa kazi yao ni kuharibu, wanakula migomba, wanakula kunde, wanavuruga mihogo, yani mazao yote kwa ujumla wanayaharibu. Kuna baadhi ya watu ni kweli watakuwa na njaa. Kwa ushauri wangu au ombi langu mimi nilichokuwa nahitaji, utengenezewe mpango wa kuhakikisha askari wakae pale pale. Hii itatusaidia.
Bwana Sambaru Simoni ni kaimu mkuu wa idara ya ardhi na maliasili wilaya Namtumbo, anaeleza namna wanavyoshughulikia kadhia hiyo.
Tulichoamua sasa ni kuwapatia baadhi ya vifaa wale askari wa vijiji, kwa maana ya Village Game Scouts, waweze kuona ni jinsi gani wanaweza kushiriki moja kwa moja katika kutatua tatizo hili. Kikubwa ni tumewapatia pamoja na vifaa vingine, lakini pia ni wanakuwa wanapata msaada kutoka kambi ya Selous ambayo iko jirani.
Mkuu wa wilaya Namtumbo mkoani Ruvuma Bi Sofia Kizigo anasema kwa sasa serikali inaendelea na utaratibu wa kuondoa tembo hao kwa utaratibu unaotakiwa pamoja na kufanya tathmini ya mazao yaliyoharibiwa.
Na mpaka sasa hivi tunafanya tathmini tujue athari ni eneo kubwa kiasi gani kuna athari, kama ni mazao yameliwa ni kiasi gani, ili tuone namna ya kufuta machozi au kuwafuta jasho wakulima hao ambao mazao yao yameliwa.